Kwanza namshukuru Mungu aliyetuweza kutufikisha mahali hapa salama. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na wachezaji wote wapo fiti, hamna majeruhi yoyote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuyatimiza yale ambayo mwalimu wetu anatufundisha katika sehemu ya mazoezi na kuhamishia kwenye mchezo.
Maswali kama yapo kwa captain wa Simba Queens.
Captain, mmecheza dabi nyingi sana Kariakoo, lakini msimu huu umeanza kwa fujo sana, kwa maana kushinda dabi kubwa na bao na klabu inabidi kushuka imetoka kwenye goli 15, imepiga goli 8 na imepiga goli 4. Unaenda kucheza na Yanga ambao nao wametoka kucheza mechi ngumu sana tofauti na mlivyocheza nyinyi. Tutegemee kuona ubabe ukiendelea katika mchezo huu ama nini kitatokea ambacho mashabiki wa Simba tutegemee kutoka kwenu?
Kitu ambacho mtegemee kutoka kwetu ni pale kuboresha pale tulipoishia.
Swali lingine?
Captain, Yanga wamekuwa hawana rekodi nzuri dhidi yenu, na kwenye msimu uliopita mmeshinda mechi moja, mmetoa sare mechi moja, lakini huko nyuma mlikuwa mnawafunga mara kwa mara, lakini wanaonekana kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuimarika na kupambana na nyinyi. Mnahisi game ya kesho mnaweza mkawafunga kirahisi kiasi hiki?
Sio kirahisi kwa sababu mchezo wa kesho lazima uwe mgumu kwa sababu ya Derby. Siku zote Derby haiwezi kuwa rahisi hata kama mpinzani ni dhaifu. Lazima tu itakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema au kuambia mashabiki wetu, mchezo wa kesho lazima kupata pointi 3.